Hapo unataka kusemaje?
Nahitaji ukanitoe joto hata kidogo tu ili nisipate madhara.
Unasema nini? Yaani kirahisi rahisi tu. I say, yaani kama ndo ujinga mmeniitia hapa nje. Siku njema. Nadhani mmeshanielewa.
Mume wangu, mimi niko tayari tukamsaidie. Karibu dada. Mi nikajua mhudumu, maana nimepiga simu muda mrefu kweli atuletee vinywaji.
Hapana dada, mi naitwa Melinda, nimekuja HONEYMOON na mume wangu kama ulivyokuja wewe.
Okay, sawa mrembo, una shida gani?
Samahani dada, si unajua hapo kwenye hii roji wanaweka zile dawa za kuongeza hisia.
Nalijua hilo, na kwa upande wangu mi naona ni sawa, kwa sababu watu wengi wanaokuja hapa ni wanandoa, wanakuja kuisherehekea ndoa yao, kwa maana wako wawili wawili. Mi sioni shida hapa.
Ni sawa, lakini mimi mume wangu amepata changamoto, ameondoka. Matokeo alivyoondoka mchana mpaka sasa hivi hajarudi.
Ni dharura gani hiyo ambayo inamfanya ashindwe kusherehekea siku special na maalum kama leo na wewe?
Yaani dada, mume wangu. He, mume wangu, umetoka kuoga, umetoka kujimwagia maji?
Jamani, mke wangu, unataka mtu aoge mpaka ngozi itoke ndio ujue kwamba katakata, sio?
Yaani wanaume sawa.
Alafu siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana mke wangu.
Kwa nini nasema hivyo mpenzi wangu?
Mke wangu, nilikuwa kila nikihitaji show na wewe ulikuwa unasema ngoja kwanza unioe, ila leo niko na wewe bamba tu bamba, yaani namaanisha jino kwa jino.
Sawa mume wangu, saizi kila kitu kilichoko kwangu ni mali yako kwa asilimia zote.
Ukisema hivyo unakuwa unanipagawisha sana. Ngoja nijiongee nije tukiwashe. Halo bosi, habari ya siku mbili tatu.
Salama. Sasa fundi, gari ya mke wangu ina matatizo kidogo. Na kesho asubuhi tunatarajia kusafiri kwenda mkoani. Kwa hiyo nahitaji uje uifanyie service.
Bosi, samahani sana kwa siku mbili hizi niko busy sana.
Sawa, ila toka nafanya kazi na wewe sijawahi kukupa hela nyingi ya ufundi kama ya leo.
Kwani shida ni kubwa sana bosi wangu, na malipo yake ni shilingi ngapi?
Kwa kazi hii ni kama milioni 2 hivi. Sasa ningependa hela hii isiende kwingine, ila kama wewe mwenyewe umelizia, Sawa, wacha niangalie njia nyingine.
Bosi, naomba ulete gari ofisini. Utanikuta pale ofisini, mengine tutayazungumza pale pale.
Si umesema uko bize, sijui uko mbali, utawezaje?
Bosi, niko njiani, naomba uniwaishie hilo gari.
Sawa, nakuja.
Welaki, usitake kuniambia kwamba unataka kuondoka kisa hiyo milioni 2 afu niache mimi peke yangu.
Mke wangu, naenda kuchukua milioni 2 ndani ya masaa 2 tu. Kwa hiyo naomba unisubiri tafadhali.
Kwa hiyo ina maana hajarudi mpaka sasa hivi?
Ndiyo, hajarudi, lakini alikuwa anajiandaa kurudi, ila amepata mteja wa gereji, anakesha huko mpaka asubuhi.
Du, pole mwaya. Kwa hiyo ulitaka nikusaidieje?
Kiukweli dadangu, mimi hisia zangu ziko juu sana, naomba unisaidie.
Msaada? Ukiwa na maana gani? Maana sijakuelewa kabisa.
Dada, naomba unisaidie mmeo hata kwa dakika 5 tu, maana nina joto sana, yaani nitakufa.
Mume wangu? Merinda, mbona nipa mtihani mzito hivi?
Najua kuwa ni ngumu kiasi gani, lakini naomba unisaidie. Lakini ukinisaidia utakuwa umesaidia uhai wa mtu.
Hapana, hata kama ingekuwa ni wewe usingeweza kukubali. Samahani kwa hilo, siwezi kukusaidia. Labda ujaribu vyumba vingine.
Sawa, samahani kwa muda wako. Usiku mwema.
Merinda, sasa sijui mume wangu atakubali kweli, maana ninavyomjua sidhani.
Basi mjaribu kama atakubali. Kama asipokubali basi, maana mwenyewe nishachoka.
Dopa, mume wangu, njoo.
Vipi, mbona vikao usiku usiku, kuna nini? Kuna mtu kaibiwa dirishani nini?
Hapana mume wangu, ni huyu dada hapa ana shida, ningeomba umsikilize.
Okay, karibu binti. Ulikuwa na shida gani?
Sorry kaka, najua jambo sijui niseme ni la aibu, maana nashindwa hata nianzie wapi kuongea.
Wewe ongea tu vyovyote, mimi nitakuelewa wala usijali.
Mume wangu ameondoka tokea mchana mpaka sasa hivi hajarudi. Ndo kanipigia simu sasa hivi ananiambia kuwa anarudi kesho asubuhi.
Sawa. Sasa hapo shida iko wapi sasa?
Vyakula vya hapa si unavijua, wanaweka nini ili kuongeza hisia.
Kwa hiyo hapo unataka kusemaje?
Nahitaji ukanitoe joto hata kidogo tu ili nisipate madhara.
Unasema nini? Yaani kirahisi rahisi tu. I say, yaani kama ndo ujinga mmeniitia hapa nje. Siku njema. Nadhani mmeshanielewa.
Mume wangu.
Mimi niko tayari tukamsaidie. Halafu unajua ukimsaidia mtu utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani nimefunga ndoa leo leo, alafu niende ni kazini leo leo. Wewe unaona ina make sense kweli mke wangu?
Najua ni ngumu, ila tukitoka honeymoon tutaenda kanisani kufanya toba.
Hepi mke wangu, ina maana unataka kuniambia kwamba umeridhia tumsaidie mdada wa watu, sio?
Mimi nimekubali. Halafu unakumbuka kanisani tunafundishwa kusaidia watu bila hata kuangalia chochote.
Sawa mke wangu, mimi nitaenda kumsaidia, lakini sitochukua muda mrefu, nitakuja.
Sawa kaka, nitashukuru. Twende kanisaidia, maana hizi hisia zitakuja kuniua.
Hepi mke wangu, naomba uingie ndani, mimi nakuja dakika 5 tu, sawa?
Sawa mume wangu, wala hata usijali, mimi nitakusubiri.
Sawa mke wangu. Haya, nawe mrembo, na hapo umefikia chumba gani?
Chumba changu kinaitwa Cape Town.
Sawa, tangulia, mimi nakuja. Kuna kitu naenda kuchukua ndani one time, alafu nitakurudia.
Sawa, usichelewe basi baba, nakusubiri. Sawa.
Waliondoka kwa furaha na tabasamu, ndoto za maisha mapya mikono.
Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka. Honeymoon.
Karibu mpenzi wangu. Mbona umenifuata kazini usiku usiku, kuna shida gani?
Nimekaa nyumbani nahisi moyo kama unataka kunitoka, nikiwa nahisi kwamba uko kwenye shida. Kweli nafika hapa nakuta kweli uko kwenye shida.
Shida? Shida gani? Si ndio uzungumze.
Okay. Unaweza ukaniambia huku ulikotokea sasa hivi huku?
Kuna wageni walikuja hapa, nimeenda kuwaonyesha vyumba vyao. Shida ipo wapi sasa hapo?
Na ndio maana nakwambia hii kazi haikufai. Naweza likaja lijitu hapa linataka chumba na halina mtu wa kulala naye, likakurubuni ukaenda kulala nalo.
Ibra, umeanza, umeanza, umeanza. Sikia sasa, nisubiri nikiwa off ndio tutaongea vizuri hayo mambo yako.
Hizo dharau. Na najua fika mwanamke akishatoka kulala na mwanaume ndo anakuaga na tabia kama za hivi hivi.
Ibra, nimekwambia nisubiri nikiwa off, hayo mambo yako tutaongelea nyumbani na sio hapa.
Sasa hivi unavyoongea unanijuza kwamba kuna watu wanapita na brand.
Sasa sikia, wewe jiongeleshe hapo, ukimaliza utaondoka.
Okay, sawa. Sasa sikia, mimi naondoka, lakini si nitokee wapi nikutane na jitu limesimama na wewe au limekukumbatia, utanitambua mimi nani.
Waliondoka kwa furaha na tabasamu, ndoto za maisha mapya mikononi.
Mke wangu, mimi ndo nataka kwenda, au unasemaje?
Sawa, hamna shida. Bwana, mimi nimekuruhusu muda tu, wewe nenda,
Nyuso zao.
Ila naomba usichelewe kurudi.
Sawa mke wangu, ngoja nikapambane. Eti nikapambane. Sawa, ngoja nikamsaidie na kuja.
Sawa, nakupenda mume wangu, naomba uwahi kurudi.
Nakupenda zaidi yako mke wangu. See you baby.
Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka. Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka.
Waliondoka kwa furaha na tabasamu.
Kumbe ushavua na nguo tayari. Uko faster?
Hapo natakiwa ujue kwamba niko na hamu sana ambayo haina mfano. Kwa hiyo hapa sasa hivi sitaki story yoyote, sitaki swali lolote. Yaani kama una jambo lako, naomba liweke pembeni. Alafu njoo tufanye, tukishamaliza niulize swali lolote ile nitakujibu. Tafadhali.
Alafu mimi nikajua pengine labda tunaweza tukachukua chumba tofauti na hiki kwa ajili ya usalama zaidi. Na vipi kama mume wako akatukuta hapa? Si unaona kama itakuwa ni hatari zaidi?
Dopa, nishakuelekeza habari ya mume wangu. Yaani usiwe na shaka kabisa. Alafu pia sasa hivi hapa itakuwa tuongelee mambo yetu sio wawili. Mume wangu tena anaingiaje? Yaani nikupe tu siri ya kitu kimoja. Kuna ile mtu akiwa na mtu wake anamwambia nikamie, nikamie. Sasa leo iko kwangu. Naomba leo unikamie baba, unikamie. Hivyo unajua kunikamia? Yaani mpaka uone nimezima ndo utoke juu yangu. Na hiyo inakuwa ni half time. Bado mechi haijaisha.
Melinda, unaweza?
Usiulize maswali mengi, leta mpira uwanjani tucheze.
Okay, we go.
Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka. Honeymoon, honeymoon.
Haya, karibu mteja wangu mtukutu. Jana ndo ukaamua kutukimbia, ukaenda kulala huko mazima.
Hapana bwana, jana nilipofika hapa nilipata dharura ndio maana sikurudi.
Okay. Ngoja nikawaletee kifungua kinywa. Wewe tangulia ndani, nakuja.
Sawa, naomba nikuombe kitu kimoja. Jana nilisikia kwamba mnaweka dawa za kuongeza hisia kwa wateja, sio?
Yeah. Tunaweka, lakini kwa mteja ambaye anahitaji. Kama uhitaji, aka wala hatukuwekei.
Safi, nimeipenda hiyo. Sasa hiyo dawa mnatumia kuweka kwenye chakula, mimi naomba niinywe ili nikifika ndani nikawe ngangari na hiyo kazi, maana na kipengele kizito sana bedroom.
Du. Lakini kaka, hii dawa ina nguvu sana. Vipi ukaenda huko chumbani ukamkuta mke wako hayupo sawa au yupo kwenye siku zake, utafanyaje?
Wewe achana na hayo. Siku za mke wangu nazijua mimi mwenyewe, ni mwisho wa mwezi na leo ndo kwanza tarehe 10. Kwa hiyo sasa hamna shida yoyote. Wewe nipatie dawa ninywe.